Yaani mimi naona kama
Hatari sana.
Yeah man.
katika zile joint zote ambazo za RJ zimefanyika back to back kwangu mimi, lakini hii ndo naona kama itakuwa namba moja yangu.
Mhm. Wewe.
Ya kwangu mimi nimesema binafsi.
Okay.
Si kila mtu ana matakwa yake, labda kwa sababu mimi Msomali, mtu hapo ni pwani, labda ndo ngoma zetu hizi sali.
Mhm.
Kabisa.
Umeelewa vizuri, lakini by the way ni ngoma tamu na ni ngoma nzuri na nadhani katika project ambazo umezifanya hii itakuja itakupa hela sana na tabiri. Utakuja kuniambia siku tukikutana bro.
Inshallah, inshallah bro, tushukuru Mungu.
Italeta sana hela, italeta show nyingi, lakini italeta pesa nyingi sana hii project.
Kweli eh?
Mpango wa video vipi?
Video siwezi kusema uongo, tuna shoot next week. Alafu nadhani panapo majaliwa, Mungu akijalia, nataka Idi mosi au Idi pili watu wafurahie kabisa, wakitoka masjid pale wanashika simu zao nini, wanacheki vifolongo pale.
Yeah. Wanacheki follow. Nasikia kulikuwa kuna project na Khaligraph ilisha wapi?
Inshallah. Bro, na album
Yeah.
Mhm.
ambayo ishakamilika. Siku yangu kuzaliwa ni tarehe 16 mwezi wa 8. Panapo majaliwa hiyo siku nataka album yangu iwe katika mitandao yote ya kijamii, katika all digital platforms iwe imeshasambaa.
Okay.
Lakini pia kabla ya hiyo nitafanya listening party ambayo nitaalika watu wote ambao inshallah wapo kwenye album, wakina Jinako Warawara, wakina Mimi Mars, wakina Vanessa Mdee, wakina
Kwenye industry, yeah. Okay.
Mhm.
wanje watakao kuwepo inshallah, kwa sababu mwezi wa 8 unajua wa 7 ni mwezi ambao uko rough sana kwa wasanii. Kwa hiyo tuombe heri, atakaye kuwepo free atakuwepo kwa pamoja, tutaalika waandishi wa habari na nini, tutaangalia video zilizokuwa tayari, tutasikiliza nyimbo.
Yeah. Okay.
Hiyo ni kabla ya tarehe 16. Kwa hiyo ngoma ya Khaligraph ipo ambayo iko na Chin Busy na Rayvanny, inaitwa Bang.
Okay.
Okay.
Okay. Inaitwa Bang.
Bang.
Okay, bang. Oh yeah.
Oyo. Bana, ngoma inaitwa jina la kipindi letu kabisa, yani
Yeah.
Yes, pindi la kijanja.
Bang.
Kabisa.
Ina maana hapa yani itakuwa inalia kwa sababu ngoma inaitwa Bang.
Uh-huh. Kabisa. Inaendana na sisi.
Ya, Sali, swali la mwisho.
Yeah, sio la mwisho bwana, na mawili.
Aya, okay, mawili.
La kwanza kwa sababu wamezungumzia tangu walipotokea mpaka sasa hivi walipofikia, inaonekana Clouds wamewapa support kubwa sana kuanzia kwa Romy mpaka Diamond Platnumz. Kuna huu mgogoro ambao unaendelea kati yenu, ungetamani siku moja uishe na WCB ngoma zao zisikike tena Clouds, ama inakuwaje?
Hiyo sehemu bwana tuiache, tuiruke kidogo.
Kwa nini? Kwa nini tuiruke?
Tuiruke tu kwa sababu mimi inanichanganyaga. I don't really know man. I don't really know what's going on.
Mhm.
Yeah, so yeah.
Okay.
Ni kikampuni kampuni zaidi.
Yaani sielewi. Kwa hiyo siwezi kuongea kitu ambacho sielewi.
Yeah.
Alafu mwisho wa siku mtanikota, alafu utasema Romy alisema hivi.
Yeah. Yeah.
Mhm.
Alafu sielewi kitu gani nazungumza. Yeah.
Okay, sawa. Lingine ambalo namalizia. Romy umeoa na ndoa yako Diamond alishiriki vizuri sana. Ushawahi kumshauri Diamond kuoa na alisemaje baada ya wewe kumshauri labda aoe, au hujawahi kumshauri pia aoe?
Wanaume ni tofauti na wanawake. Sana sana wanaume sisi vijana ni tofauti na nyinyi, labda mnaposema uolewe bwana, mimi nimeolewa.
Yeah.
Sasa mimi siwezi kumwambia Diamond aoe kwa sababu mpaka mimi nimeoa ujue kwanza mimi ujue I've been drinking, I've been doing everything.
Sure.
Yaani vitu vyote nimevifanyaga zamani, ndio nakwambia kipindi hicho nipo Kinondoni na nini.
Sure.
Sasa hivi I don't drink, I don't smoke, I don't do anything man. I'm a sober guy. Kwa hiyo mpaka nimeamua kuoa kwamba nimejaribu kumrudia Mungu kwa kila kitu, na ndio maana nikakamilisha pia swala la kuoa na nini.
Mhm.
Umenielewa?
Mhm.
Kwa hiyo sasa sijalazimishwa na mtu, ni kitu ambacho nimekiplani, niliplani pia hata katika kuacha vilevi niliplani toka mwaka 2015, 16 nikaja kuacha 16 mwanzoni,
Yeah.
Yeah.
umeelewa? Lakini lazima uplani kwamba uweze ukasema nitaoa Jumatatu.
Mhm.
Lazima uplani kwamba hivi bwana 2020 itabidi mwezi fulani na nini, pia unamuomba Mungu.
Nio
Mhm.
Kwa hiyo ukisema mimi ni mshauri eti Diamond uoe, kwa nini ni mshauri aoe? Na yeye ni mwanaume ambaye ana akili. Yatakiwa iangalie tu kwamba right time ya kuoa mimi ni sasa hivi.
Ukiwa kama kaka pia unatoa ushauri kwa mdogo wako.
Inatakiwa, lakini naye pia aamue. Kila kitu anatakiwa uamuzi kutoka kwako.
Mhm. Yeah.
Yes, yeye akiamua kutoka moyoni inakuwa ni rahisi, kwa sababu mimi sasa hivi ndoa yangu inaenda mwaka wa pili, ushanielewa? Ni mtu kijana na nini, good looking as you can see, lakini ndoa yangu haijatetereka kwa sababu nimeamua mwenyewe.
Yeah, yeah. Mhm. Kabisa.
Kwa hiyo utaposema umlazimishe mtu ndio utaanza kuona kwa sababu unajua kwanza tunasafiri sana dadangu, sikufichi.
Mhm. Mhm.
Tunasafiri sana, kuna watu tofauti, wanawake tofauti, wakubwa, wadogo, weupe, weusi, wenye shape, wasiokuwa na shape. Kwa hiyo mpaka ukiweza kucontrol everything, kwa sababu ni tayari umeamua.
Mhm.
na Mnyamwezi kama wewe RJ.
Kwa sababu tayari umeamua. Ukiwa bado hujaamua utaona tu kwamba nyumbani ni miayusho bwana.
Yeah, sure. Yeah, no, bana sasa okay.
Yeah.
Okay.
Kama ambavyo tumeambia mwanzo, leo ni birthday party ya G Nako, G Warawara, and the good thing ni kwamba RJ the DJ yuko hapa. Sasa nataka tumpigie lile shangwe tuweze kumwimbia, na keki ishafika kutoka kwa Netu Beta Bakery pale.
Yeah, kutoka Better Bakery.
Naomba tuleteni keki hapa kidogo.
Happy birthday.
Mbona amepooza birthday boy?
Mbona birthday boy amepoza G Nako?
Happy birthday.
Tukuamshie. Bwana, huku sisi tumwimbie basi.
Eh bwana, basi tuweke hata ngoma moja kutoka kwa Jinako.
Yeah.
Basi kwanza tumwimbie kavukavu, au sio?
Alafu tafuta basi hata gere bro.
Alafu tafuta na ngoma yake ya G Nako Gere. 1 2 3.
Yeah. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Wote.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday dear Gina.
Happy birthday, dear G.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Kwa sababu nami pia nimeambiwa hivyo, nimeambiwa tengeneza tamthilia uniletee alafu tufanye biashara.
Fanya biashara.
Kwa hiyo kama kuna mtu anasikia anaweza akafanya hicho kitu, mimi nitafute, amwage mpunga, tushuti tamthilia, tuipeleke sokoni.
Au sio?
Bwana.
Okay, sala cha kumalizia malizia kwa RJ.
Cha kumalizia ni kwamba ukiwa unafanya tamthilia kuna ile mnakaa kambini.
Ndio.
Yes, labda wiki, mwezi, nategemea. So baby mama wako huwa anaenda na wewe, unamwacha nyumbani au kunakuwa na situation gani?
Sijawahi kukaa kambini, lakini kama ilitakiwa nikae kambini, mimi mke wangu ni mtu ambaye tunaelewana sana. We almost like tunafikia miaka 5 sasa hivi kama sio 6. Ni mtu ambaye ananielewa na anajua kabisa kazi yangu ni aina gani. Ndio maana hata ukiona Kapuni kidogo inakuwa ni ngumu. Lakini kwa sasa hivi siwezi kukaa kambini kwa sababu shoti zangu nyingi zinakuwa kama unavyoziona ni za ofisini na nini. Wapo wanaokaa kambini wale ambao watu wako nyumbani, wale wa mtaani ambao scene zao ni za nyumbani.
Yeah.
Kwa wale kuna shoti za saa 12 asubuhi, kuna shoti za usiku.
Yeah.
Sasa mimi sihitaji hizo saa 12 asubuhi. Kwa hiyo ikihitajika nakaa kambini inawezekana. Watu wasije wakaogopa huko wafanya biashara.
Wao wakasema bwana huyu mtu bwana hatuwezi kumweka kambini kwa sababu ana mbishi nyingi.
Kabisa.
Na unajigawaje sasa? Labda sometimes unahitajika kwenye tamthilia, sometimes Simba anatua inabidi udondoke naye, inakuwaje kwaje ratiba yako?
Yes.
Bwana, hiyo ni noma mzee. Hiyo ni noma. Da. Kama msimu uliopita wa Kapuni ule.
Yeah.
Sema lakini kwa sababu nimeshazoea. Unajua mimi album yangu nimeifanya kama mwaka mmoja na nusu. Kipindi hicho hicho nafanya album ndio kipindi hicho hicho tunashoot Kapuni, kipindi hicho hicho tuna show za Diamond.
Yeah.
Bwana ni noma sana. Ni muda ambao sijawahi kulala kipindi kile, sijawahi kulala, lakini namshukuru Mungu matunda yakaonekana baadaye.
Kichwa kinauma vibaya.
Unajua kama sasa hivi hapa na finalize album, na finalize vitu vidogo vidogo na nini, tuna shoot pia Kapuni at the same time.
Yeah.
Unajua sasa hivi pia kuna vitu vingi sana vinachanganya hadi simu nikishika ya moto hiyo, unajua.
Noma.
Ya, lakini namshukuru Mungu alhamdulillah kila kitu kinaenda taratibu.
Okay, sasa mwisho cha kuambia Watanzania ambao wanakusikiliza Tanzania nzima, ukiwa kama DJ wao bora wanayekupenda, ukiwa kama Jordan kupitia Kapuni, ukiwa kama Vice President wa WCB RJ.
Mimi cha kumalizia mwezi wa 7 mwishoni nadhani nategemea kufanya listening party ambayo nitaalika waandishi wa habari, nitaalika marafiki zangu, nitaalika pia wasiokuwa na marafiki zangu, pia nitaalika wasanii ambao wachache ambao pia wapo katika hiyo album. Alafu mwezi wa 8 inshallah tarehe ambayo itakuwa 16 album inaweza kuwa mtaani. Hilo la kwanza.
Okay.
La pili, namalizia kushuti Kapuni. Kapuni inarudi soon katika TV yako, na pia nakaribia kufanya movie yangu ambayo sijajua bado nafanya na msichana gani, lakini naweza nikafanya msichana ambaye yupo kwenye Bongo Movie.
Okay.
Kifolongo nimetoa juzi ambayo nimemshirikisha Lava Lava, mama yetu DJ Kopa, pia akiwepo na Mbosso. Video inaweza ikatoka Idi Mosi au Idi Pili inshallah.
Au sio? Bwana, sisi tumefurahi sana kuwa na wewe brother RJ.